Nyie vipi? Matias yuko wapi?
Yuko ndani kalala.
Yuko ndani? Kalala. Naona hii changamoto. Hebu njoo tumwangalie huyu anafanya nini. Wewe Matias. Mungu wangu, wewe unafanya. Wewe si hujafunga unakula kiporo saizi.
Daku.
Daku saizi palisha kucha, unakula daku saizi. Kwa hiyo hujafunga. Na kwa nini ujifiche na chakula saizi?
Daku mzee.
Matias, daku unakula saizi hivi. Kumekucha, angalia pale vikope. Hebu angalia pale vikope. Unakula kweli hivi? Ah, Matias unasikitisha sana, unasikitisha. Nilipanga niende kwa Vunja Bei nikakuchukulie nguo kwa sababu ya Idi. Nilipanga kwenda kwa Vunja Bei nikuchukulie viatu kwa sababu ya Idi. Nilipanga kwenda Vunja Bei kwenda kuchukulia ukali mzuri kwa sababu ya siku ya Idi. Kwa hili nilichokifanya. Ah, usile sasa unakulaje?
Kama usipokula daku unakuwaje?
Unafunga hivyo usimechelewa mwenye kula daku.
Hiyo, bwana.
Hautaki ukichelewa, ikifika saa 11 kamili ni mwisho wa kula daku. Mwisho wa kula daku saa 11 kamili.
Sawa.
Mtu wa hovyo kabisa huyu. Na ushukuru mwezi wa Ramadhani. Haujadeki, nimekuwekea TV, maua unaweka ovyo, vyakula unaweka ovyo, haufagii. Unalala gorofani, unafanya unaishi, ona vitu weka vyovyo. Unalala gorofani unakaa hivi. Hili ni gorofa, kuna watu wenzio wanatafuta kulala pa kulala gorofani. Unalala gorofani, una kochi, una TV, una sofa hapa. Unalala gorofani au hafanyi usafi. Gorofa hili. Mtu wa hovyo kabisa.